Kwa Miss Tanzania unashiriki kwenye events mbalimbali. Kitu cha kwanza nataka kufahamu ni au madesign ambao ulikuwa unawatumia enzi hizo ndo bado wako au ushapiga kibuti? Lakini licha ya hivyo nitaka kufahamu pia zile test ambazo ulikuwa unatupa kwenye fashion. Kama ile mijigauni nilikuona kwenye Tanzania Music Awards ulipendeza sana. Was it green or blue? Ile gauni, the dress was pretty nice. Na tueleze kuhusu hiyo, nyuma ulikuwa unafanyaje na mpaka sasa hivi hapa ambapo una schedule unaweza kujua navaaje navaaje. Yes.
Well, like I said, ukiachana tu na kwamba kamati ya Miss Tanzania imenipa ratiba sasa hivi, hata huko nyuma mimi ni mtu wa ratiba sana. Kwa hiyo nikishajua kuna event fulani itakuwa siku fulani, naandaa nguo mapema. Nashukuru Mungu nafanya na kazi na madesigner ambao ni marafiki zangu. Watu ambao naweza nikakaa nao nikaongea nao before the event. Yani sio ile mpaka upige simu sijui uweke appointment. Kwa hiyo I can pull up at any time, nikamwambia nataka gauni ya design fulani au nikaona design fulani. And kuhusu designers nawatumia ni wale wale the main people ambao nilikuwa nafanya nao before, ndo hao hao mpaka saizi nafanya nao kazi. Ila nina events nyingi na mambo mengi ambayo nataka kufanya. Siwezi kuwa na taste moja. Haiwezekani. Kwa hiyo if natafuta mtu wa kunishonea nguo official wanakuwa tofauti. Nikitafuta watu wa event wanakuwa tofauti. And nataka kufanya kazi na watu wengine pia. Kama Miss Tanzania mimi ni balozi wa mitindo pia wa nchi. Kwa hiyo inabidi niendelee tena either kuvumbua vipaji vya designers wengine au kufanya kazi na majina mengine makubwa ili na mimi pia niendelee kujitangaza. Kwa hiyo I work with many, ila waliokuwepo zamani ndo the main designers wangu mpaka kesho.
Na wamekuwa wakikutendea haki sana, tunakuona umependeza kama leo bwana.
Haki.